Licha ya kuwa raia wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza, jeshi la Israel limeamua kubomoa majengo, na wakati huu inadaiwa kwamba majengo zaidi ya 1000 katika mji wa Gaza yamebomolewa. Hii ni kwa mujibu wa maafisa wa Palestina ambao wameeleza hayo. Zaidi ya majengo 1000 yameharibiwa katika vitongoji vya Zeitun na Sabra katika jiji la Gaza tangu majeshi ya Israel yaanze uvamizi mpya wa ardhini mwezi huu, imeripoti shirika la habari la Al Jazeera likinukuu ulinzi wa raia wa Palestina. Israel imesema operesheni hiyo ni muhimu kwa usalama wa taifa, lengo likiwa ni kuondoa miundombinu ya Hamas. Katika taarifa ya siku ya Jumapili, ulinzi wa raia umeripoti kwamba kuendelea kwa makombora na njia zilizofungwa za ufikiaji kumewafanya iwe vigumu kwa wafanyakazi wa dharura kufikia mamia ya raia walionaswa au kujibu ripoti za watu waliopotea. Kuna wasiwasi mkubwa kuhusu kuendelea kuvamia kwa vikosi vya Israel katika mji wa Gaza, wakati ambapo wafanyakazi wa uwanjani hawana uwezo wa kukabiliana na ukubwa wa mashambulizi yanayoendelea ya Israel, shirika hilo limesema. Vifaru vya Israel vimeripotiwa kuingia Sabra na mashambulizi makubwa ya mabomu yameripotiwa katika mji mzima. Al Jazeera ilinukuu vyanzo vya matibabu vikisema takribani watu 51 waliuawa siku ya Jumapili, wakiwemo 27 katika mji wa Gaza na wengine 24 waliokuwa wakitafuta msaada. Israel bado inaendeleza ubabe katika eneo hilo kufanya kile wawezalo. Wizara ya Afya ya Gaza inasema watu wanane zaidi wamekufa kwa sababu ya njaa siku ya Jumapili na kufanya jumla ya vifo vinavyotokana na utapia mlo tangu vita kuanza kufikia 289, wakiwemo watoto 155. Philippe Lazzarini, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, alionya kwamba njaa sasa ni janga la mwisho kuathiri Gaza. Watu wanastahili kuzimu katika kila namna, anasema, akitoa wito wa kupatikana kikamilifu kwa makundi ya misaada na waandishi wa habari wa kimataifa. Jeshi la Israel limetangaza kuanza kwa operesheni ya kutoa mji wa Gaza wiki iliyopita, ikilenga vituo vya amri vya Hamas, maghala ya silaha na mitandao ya mandaki iliyojikita katika maeneo ya kiraia. Zeitun na Sabra hapo awali yametambuliwa na maafisa wa Israel kama maeneo ya kimkakati kwa shughuli za kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas. Mzozo huko Gaza ulianza baada ya uvamizi wa Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambavyo viliua watu 1200 na kuwateka 250. Takribani watu 50 kati ya wanaosalia utumwani bado wapo, ingawa inadaiwa kwamba ni 20 walio hai. Lakini Wizara ya Afya ya Gaza inasema zaidi ya watu 62,000 wameuawa na karibu 156,000 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Israel katika eneo la Palestina, ukanda wa Gaza tangu wakati huo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.